Mimi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao jana uliona mitandao ya kijamii jambo la Zuchu kumzawadia gari ya msanii Anjella.
Yes, ni kweli ni jambo ambalo jana limetrend sana na ni kitu kikubwa ambacho Zuchu amekifanya. Tunasema kwamba ukifanikiwa kula na wenzako. Kwa hiyo Zuchu ameamua kula na mwenzake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya siku ya jana.
Ni story kubwa sana. Anjella alipewa option ya kuchagua magari mawili kati ya Crown na Subaru Impreza. Karata yake ilihamia kwenye Subaru Impreza. Kwa nini Impreza na isiwe Crown? Kwa unavyofahamu magari na biashara yako pana sana, sababu ni miongoni mwa matajiri ambao wanauza sana magari hapa Dar es Salaam.
Yeah, ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye amevizingatia, lakini huwezi kulinganisha Subaru na Crown. Hizo ni gari mbili, aina mbili ya gari tofauti kabisa. Subaru Impreza ni gari fulani hivi ndogo, nyepesi, na pia kwa kuzingatia yeye kama yeye, pia hata fuel consumption yake ni mdondoko kidogo.
Subaru Impreza ile mafuta.
Ya kabisa kabisa. Subaru Impreza ni kwamba ni EJ20 engine ambao ni CC engine capacity CC 1490. Kwa hiyo huwezi ukakompare ulaji wa mafuta wa Subaru na Crown. Ya, kwa hiyo na yeye kwa mtoto wa kike Subaru Impreza imekaa vizuri zaidi, yani kwa matumizi yako hapa na pale, safi, safari, uhakika ni wa safari. Ya, gari nzuri.
Crown CC yake ni ngapi?
Ya, Crown ina CC 2490, 4GR engine, ama unaweza kukutana nayo ya 3GR engine ambayo ni CC 2990. Ya, kwa hiyo huwezi kucompare CC 2490 na 1490, yani kama mara mbili yake zaidi. Kwa hiyo matumizi yake ya mafuta ni mazuri zaidi. Gari nzuri, inakimbia vizuri, safi, inajitosheleza yani kwa kila kitu. Yeah.
Kibei ipi ni expensive kati ya Subaru Impreza na Crown?
Obvious Crown iko juu. Crown iko juu. Crown ni moto kidogo. Yeah, moto kidogo. Si unajua ile ndio ndege ya chini ya Mjapani. Kwa hiyo kidogo iko juu.
Japani pale aliwekeza pale akili.
Japani pale atia akili kwa kweli. Kwa hiyo haifanya vitu vikubwa kwa kweli. Gari nzuri sana. Ni nzuri, lakini kwa swala zima la fuel consumption kidogo inabidi ujipate pate kidogo. Hivi hivi unaweza ukapaki nyumbani. Yeah.
Uimara wa kuhimili mikiki mikiki. Ipi inajua kuhimili mikiki?
Subaru zote ni gari ambazo, lakini kwa Subaru unajua mara nyingi tunasema kwamba ukifunga spare umefunga. Spare zake ni kidogo bei juu, lakini ukifunga umefunga, ni mkataba yani. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia kwa muda mrefu zaidi.
Swali linakuja, mtoto wa kike na Subaru. Mbona kama kasheshe.
Anajua magari, ndio maana amechagua Subaru. Kwa sababu alipewa Crown, alipewa option ya kuchagua, lakini mwisho wa siku akaona bwana, hapa mimi nikae hapa. Subaru unyama ni mwingi sana.
Lakini sasa kwa experience yako wewe, watoto wa kike huwaga wananunua Subaru Impreza kweli?
Ni wachache. Kiukweli kabisa ni wachache kwa sababu kiuhalisia Subaru Impreza ni gari za kiume, yani zimekaa kiume kiume fulani hivi, ndio maana mara nyingi watu wengi wanaomiliki Subaru ni wale ambao wanapenda penda mambio mbio nini namna gani, watu kazi fulani hivi. Sio laini sana kwa ajili ya watoto wa kike. Ya, watoto wa kike kwenye Mazda huko nini, yani vitu kama wana fulani hivi.
Gari fulani mara hari ya new modern. Line line.
Line fulani hivi, lakini kwa gari kama hizo ambazo tunaona hata muonekano wake kidogo pua ndefu nini, kwa mtoto wa kike, jamani imekaa kama samaki.
Okay. So wakati Zuchu, wakati Anjella anachagua Crown, ulisema kwamba ukachagua gari imara. Hajaangalia urembo, hajaangalia nini, kachagua gari imara.
Yeah, of course. Yeye kikubwa ameangalia uimara wa gari, engine capacity, ile ni very low fuel consumption. CC 1490 tunaongelea ni kama mtu ambaye anamiliki IST, anayemiliki Sienta, anayemiliki Raumu. Umeona? Kwa ni vigari fulani ambavyo unatumia ukitia full tank yako umesahau.
Okay. Sawa. Na thamani yake shilingi ngapi sasa hivi?
Thamani ya aina ile ya Subaru ambayo yeye ameichukua kidogo ni 17 plus. 17 plus.
Refu kumbe, sio padogo.
Imechangamka, sio mbaya, imechangamka.
So ile Subaru ni milioni 17 kwenda mbele.
17 plus.
Okay. Sawa. Sawa. Kwa hiyo vitu gani ambavyo Anjella anatakiwa kuvizingatia ili gari yake idumu zaidi?
Ni service kwa wakati. Subaru bana haihitaji ujanja ujanja. Fanya service kwa wakati, toa kitu, weka kitu. Sio leo hii unaambiwa bwana unatakiwa ufanye service, unaanza wewe subiri mpaka nimpigie mjomba anitumie hela. Fanya service kwa wakati, funga spare ambazo ni genuine, basi atatumia vizuri kabisa. Lakini ni gari ambazo hazina changamoto kwa kifupi.
Kimwendo ipi inatembea kati ya Crown na Subaru? Ipi inatembea?
Sasa huwezi kulinganisha, hivyo ni vitu viwili tofauti, huwezi kulinganisha. Yani huwezi kulinganisha Subaru na tayari ile ni V6. Tunapoongelea Crown V6 engine capacity cc 2490 au 2990, huwezi kucompare Subaru na Subaru Impreza na nini na Crown. Vitu obvious Crown inatembea.
Kwa maana Crown itatembea tu. Okay. Kwa nini gari inapokuwa na injini kubwa ndio maana yake inatembea?
Yes, kwa sababu tunapozungumzia ni sawa na, yani tunapozungumzia 4 cylinder na 6 cylinder, hizo ni vitu viwili tofauti. Gari kadri inavyokuwa na engine kubwa, pulling pia inakuwa ni kubwa.
Okay.
Huwezi ukalinganisha leo hii Passo ukalinganisha sijui na nini na Harrier labda. Hizo ni vitu viwili tofauti, yani tunaongelea engine mbili tofauti kabisa.
Mbingu na ardhi.
Hiyo ni yani ni dunia na
Mbingu na ardhi.
mbingu na ardhi tunasema.
Sawa. Umekuwa ni mtu ambaye unauzia magari wasanii wengi sana. Na ni moja kitu ambacho huwa naambiwa kwamba biashara yako huwa imenyoka na ndio maana wasanii wamekuwa kimbilio kwako wewe. Inawezekana nilikuuliza hata Zuchu kaja kwako akasema ah, biashara bwana tuwezi kuweka vitu hivyo public sana nini na nini. Tuzungumzie kuhusu wasanii kukimbilia sana kwako kununua magari kwako wewe.
Kikubwa ni kwamba huduma bora ya uhakika, tumenyooka na bei reasonable. Yaani magari yetu tunauza kwa bei nafuu sana na bei za kawaida ambazo Mtanzania yoyote anaweza kuafford. Na pili, ukiachana na bei kuwa nafuu, tunazungumzia pia juu ya gari, ubora wa gari. Tunahakikisha kwamba mtu anapata gari ambayo iliyonyooka, yani haina kona kona, sio leo unachukua gari kesho garage, leo unachukua gari kesho garage.
Kona kona.
No, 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 haiko hivyo.
Okay.
Yani ukichukua umechukua mkataba.
Mkataba. Malalamiko wengi kwa baadhi ya wafanyabiashara wa magari huwa sio waaminifu.
Ndio.
That's why wanakuja wanapotea, wengine wanakuwa wakali kwa wateja, lakini wewe umeweza kuwin hizi situation zote. Winning yako iko wapi?
Unajua binadamu tunatofautiana, na ukiamua kufanya biashara lazima ujue ethics za biashara. Like kama utafuata ethics za biashara, basi uaminifu ni kitu kikubwa sana katika biashara. Yaani ndio mtaji.
Okay. Kabla hela uaminifu.
Kabla ya hela lazima uwe mwaminifu, kwa sababu huwezi kuwa mwaminifu, utakuwa mwaminifu kwa kipi sasa kama hata hela ambayo unayowekea uaminifu haipo? Umeona eh? Alafu kingine lazima uwe na nidhamu. Good customer care ni kitu cha msingi sana kwa aina yoyote ya mteja ambaye unayekutana naye, haijalishi awe anakuja kununua gari ya milioni ngapi ya chini, anakuja kununua gari ya gharama ya juu, wateja wote unatakiwa wa treat equally, wa treat sawa. Yeah.
Okay. Sawa. Mjomba, nataka tukazie na haya maswali mawili ya mwisho. Wafanyabiashara wa magari wamekuwa wengi sana sasa hivi. Design kama kuna watu wanakuja wanawaharibia hii biashara. Kwa sababu kila mtu sasa hivi akiwa tu na mtu wake anauza gari na anajiita muuza magari. Take yako ni ipi kwa hili?
Biashara ya magari ni biashara kama biashara nyingine, na haikuzuii au haimzuii mtu yoyote ambaye atakayekuwa ametamani kuifanya biashara hiyo. Uwanja ni mpana na keki ya taifa ni kubwa sana, kwa hiyo kila mmoja anakula kwa sehemu yake.
Okay.
Kwa hiyo yeye kwa sehemu yake au mtu yoyote ambaye anaingia katika biashara ya magari akaribie, lakini tu kipimo kikubwa cha hii biashara kipo kwa wateja. Yaani mteja ndo ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuona kwamba yupi ni mfanyabiashara, yupi tu ni dalali, yupi mpiga kelele, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Kikubwa zaidi tuzingatie hilo.
Okay. Sawa.